Karibu tena mwana Zoomer Online TV, karibu katika michezo pamoja na burudani. Sehemu hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile zilizojiri kiburudani zaidi. Ni kualike kwa moyo mkunjufu, lakini cha muhimu na cha msingi ni kuombe tu na nikusisitize, bonyeza neno subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tunaziweka kila zinapotokea ama kila zinapojiri. Karibu tuungane sote ili uweze kufahamu habari nyingi zaidi za kimichezo. Na leo tuna habari kubwa zaidi ikiwa ni inayomhusu kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck, ambapo ameweza kufanya kufuru ama ameweza kufanya jambo ambalo limewashangaza wengi, lakini pia jambo ambalo limefanya ulimwengu wa soka uweze kumshangaa zaidi kocha huyu Mbelgiji. Kocha Vandenbroeck anaifundisha timu ya Simba ikiwa amepokea mkoba huo kutoka kwa kocha mwingine aliyekuwa Mbelgiji aliyekuwa akifundisha timu hiyo ya Simba, na huyu si mwingine bali ni Patrick Aussems. Sasa kocha huyu Vandenbroeck ameweza kuwashangaza wadau wengi wa michezo, lakini pia ameweza kuwashangaza pia hata baadhi ya mashabiki wanaoishabikia timu ya Simba kwa lile jambo ambalo ameweza kulifanya, jambo ambalo limebainika kwamba halijawahi kufanywa na kocha mwingine yeyote. Na spidi hiyo ambayo ameionyesha kocha huyu ama jambo hilo ambalo amelionyesha kocha huyu, basi limewashangaza makocha wengine kwa sababu amewakuta baadhi ya makocha wakiwa tayari wanavinoa vilabu vyao, lakini yeye ameanzia katikati ya msimu. Ilikuwa ni Disemba mwaka jana, lakini ameweza kuifanya timu ya Simba iweze kufanya vizuri pia kwenye baadhi ya mechi ambazo wamekwisha kucheza. Unataka kuifahamu vyema kufuru ambayo ameifanya kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck. Hii hapa kufuru ambayo ameifanya. Kocha huyu ameongoza kikosi hicho kwa jumla ya mechi 18 pekee, lakini amewafunika makocha wote walioviongoza vikosi vyao tangu mwanzoni mwa msimu ama tokea msimu ulipoanza. Kocha huyu alichukua nafasi ya Patrick Aussems tangu Disemba mwaka jana, lakini timu yake imefunga mabao mengi zaidi tangu alipoichukua timu hiyo ya Simba Sports, akizizidi timu zote tangu mwanzo wa msimu. Amefungwa mechi mbili na kulazimishwa sare mechi moja pekee, huku akiwa ameshinda mechi 15 za ligi kuu. Timu yake imefunga mabao 46 na kufungwa mabao 12 ikiwa kileleni mwa msimamo kwa pointi 71 na imefunga jumla ya mabao 63. Vandenbroeck amekuwa na matokeo ya hatari zaidi Bongo, kwani kwa idadi ya mabao ya kufunga tu amezifunika timu zote ndani ya ligi kuu. Na ikumbukwe kocha huyu Sven Vandenbroeck aliweza kuanza katikati ya msimu, hakuanza na timu hii ya Simba kwa sababu mwanzo timu hii ilikuwa ikifundishwa na kocha mwingine Mbelgiji ambaye ni Patrick Aussems. Lakini wapinzani wake wakubwa walio kwenye tano bora, ukichukua takwimu zao za tangu mwanzo wa msimu, hawafui dafu kwa Simba ya Sven ya Machi 18 tu. Azam iliyo nafasi ya pili imefunga mabao 37, imecheza mechi 28, na Yanga iliyo chini ya Luc Eymael nafasi ya tatu ikifunga mabao 31 huku ikiwa imecheza mechi 27. Namungo iliyo chini ya Hatimana nafasi ya 4 imefunga mabao 34 ikiwa imecheza mechi 28, huku Coastal Union iliyo chini ya Juma Mgunda ikiwa imefunga mabao 27 ikiwa imeshacheza mechi. Matokeo sasa katika mechi hizo 18 yapo namna hii. Sare ya Januari ambapo Simba ilifunga 2 na Yanga pia ikipata magoli mawili. Lakini pia timu ya Simba iliambulia kichapo Februari 7 na JKT Tanzania, ambapo JKT Tanzania walifunga goli 1-0 dhidi ya Simba. Lakini Machi 8 Yanga ikaifunga Simba goli 1-0. Mechi 15 za ushindi hizi hapa. Mechi 15 za ushindi wa kocha Vandenbroeck. Septemba 25 Simba 4 Lipuli 0, Septemba 28 KMC 0 Simba 2, Februari 31 Simba 2 na Ndanda 0, Januari 16 Mbao 1 Simba 2, Januari 19 Alliance 1 huku Simba ikifunga magoli 4. Januari 29 Simba 3 na Namungo FC wakifunga 2. Februari mosi Simba 2 Coastal Union 0. Simba 2-1 Polisi Tanzania Februari 2, lakini Februari 11 Mtibwa Sugar 0 huku Simba ikiambulia magoli 3. Februari 15 Lipuli ikipata 0 huku Simba ikifunga goli 1. Februari 18 Simba 1 Kagera Sugar 0. Februari 22 Simba 3 huku Biashara United ikiambulia goli 1 pekee. Machi mosi Simba 2 KMC 0. Machi 4 Azam 2 Simba 3 huku Machi 11 Simba ikifunga goli 8 dhidi ya Singida United. Haya ni maajabu makubwa ambayo ameyafanya kocha Sven Vandenbroeck mara baada ya kuipokea timu kutoka kwa Mbelgiji Patrick Aussems. Lakini inaonekana kwamba kocha huyu ameweza kuchezesha ama ameweza kufundisha kikosi cha Simba na wakacheza mechi 18 pekee, mechi ambazo nyingi zilikuwa ni za ushindi, chache zikiwa ni sare na chache zaidi zikiwa ni mechi za kufungwa. Ikumbuke kwamba Mbelgiji huyu amepokea kutoka mechi 28 Simba walizocheza, basi mechi 18 zimechezwa tayari akiwa yeye ni kocha. Tukiachana na habari hiyo, kuna mpasuko katika timu ya Simba ambapo tunaambiwa baadhi ya wachezaji, kuna wachezaji ambao tayari wamekwisha kuanza kugoma kusaini mikataba. Hatujui sababu ni nini haswa inayofanya iwe hivi, lakini tunaambiwa kwamba baada ya kiungo mchezeshaji fundi wa Simba Mzambia Clatous Chama kugoma kuongeza mkataba mpya wa kuichezea timu hiyo. Clatous Chama ameweza kugoma kusaini mkataba mpya ambao utamfanya aendelee kudumu ama aendelee kubaki katika timu ya Simba. Hii imetokea siku chache tu tangu uongozi wa timu hiyo ufanye mazungumzo na star huyo anayetarajia kumaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiungo huyo ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Mwingine ni Hassan Dilunga, Yusuf Mlipili, Mohamed Ibrahim pamoja na Paul Bukaba. Hawa ni wale ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Wapo ambao pengine huenda wakaendelea kusalia kwenye timu hiyo wakiendelea kuitumikia Simba Sports Club endapo tu mikataba yao basi itaweza kuongezwa zaidi na watakubali kuisaini mikataba hii. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana ndani, kiungo huyo hivi sasa yupo nyumbani kwao alipokwenda kwenye mapumziko ya siku kadhaa mara baada ya ligi kuu kuweza kusimamishwa nchini Tanzania. Lakini mtoa taarifa huyo amesema kuwa kiungo huyo alifuatwa na viongozi wa Simba kwa ajili ya kuanza mazungumzo na kuongeza mkataba mpya wa kuichezea timu hiyo, huku akiomba muda zaidi kujifikiria kabla ya kusaini mkataba huo. Tunaona Chama ameweza kuomba apewe muda zaidi wa kuweza kufikiri zaidi juu ya mkataba ambao atakwenda kuingia na timu hii ya Simba ili aweze kuitumikia tena timu ya Simba kwa msimu unaokuja. Na tukumbuke kwamba dirisha la usajili, tena usajili mkubwa, dirisha kubwa la usajili litafunguliwa punde ambapo usajili utaanza. Aliongeza kuwa kiungo huyo ameomba kuanza mazungumzo ya kusaini mkataba huo mara baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu, kitu ambacho viongozi hawataki, wakihofia kuzidiwa ujanja na klabu nyingine. Kwamba Clatous Chama kwa sasa ameweza kuomba muda zaidi wa kusaini mkataba, lakini pia ameomba kwamba mazungumzo yafanyike baada ya mkataba wake wa awali kuisha. Lakini timu ya Simba inaonekana kumtaka zaidi Clatous Chama, hivyo hawakubaliani na jambo hilo na wana wasiwasi huenda Chama akanyakuliwa na timu nyingine ambazo zitakuwa zinamendea kutokana na uchezaji wake mzuri. Na nukuu chanzo chetu hapa, anasema upo uwezekano mkubwa wa Chama kuihama Simba mwishoni mwa msimu huu wa ligi. Hiyo ni baada ya kugomea mkataba mpya aliyopewa kwa ajili ya kusaini baada ya ule wa miaka miwili kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Chama ameomba kusaini mkataba huo baada ya ligi kumalizika, kitu ambacho viongozi hawataki kusikia kwa hofu ya nyota huyo kutimkia Kutimka wakati bado kocha anaonekana kumhitaji zaidi kwenye kikosi. Wakati wengine wakililia mikataba huku wengine wakiwa na wasiwasi wa kutokurejeshwa tena kwenye vikosi ambavyo wanavichezea pale tu dirisha kubwa litakapofunguliwa, basi Chama ameweza kuwashangaza walio wengi baada ya kuomba muda zaidi ili aweze kupitia vizuri mkataba ambao anakwenda kuingia upya pamoja na timu ya Simba Sports Club. Lakini wakati huo huo viongozi wa timu hiyo wakiwa na wasiwasi juu ya endapo Chama anaweza kusaini mkataba huo au hatausaini. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinashangaza wengi ni kutokana na Chama kuweza kuomba masuala hayo ya mkataba yaweze kuzungumzwa pale tu msimu huu utakapoisha, tutakapoanza ule msimu mwingine, basi ndo masuala hayo ya usajili ama masuala hayo ya mkataba yaweze kuzungumzwa. Hatujui nini kitatokea, lakini majibu yote sisi tutaendelea kukusogezea hapa hapa Zoomer Online TV. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila wakati. Ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Unaweza kukomenti pia, nasi tutasoma komenti yako moja kwa moja. Tunakusanya bado komenti, maoni mbalimbali ya watazamaji wetu wa Zoomer Online TV, na tutakuja kuyasoma moja kwa moja, nasi tutawataarifu ili muweze kuona maoni yenu moja kwa moja. Asante, nikutakie wakati mwema.